Ndugu watazamaji na wasikilizaji wa NSHDA TV popote pale mlipo Tanzania na nje ya Tanzania, kama ilivyo ada, NSHDA tumekuwa tukiwatembelea wakulima na kujifunza kwa lengo la kuhakikisha na wakulima wengine ambao hawajaingia kwenye hiki kilimo na wale ambao wameingia waweze kujifunza kutoka kwa wengine, kwa sababu kuna wakulima wengine wako mbali wanaishi mikoa mingine huko, lakini wanalima parachichi, lakini hawalimi vile inavyotakiwa kulingana na hitaji la soko. Kwa hiyo leo hii tumemtembelea mkulima mwenzetu ndugu Nakoli Mgaya katika kijiji cha Uhekule Njombe. Kwa hiyo naye mtamsikia. Kama mnavyoliona shamba lake hili, ameweka parachichi, lakini ndani yake amechanganya, ameweka viazi na anafanya umwagiliaji hapa. Kwa hiyo namkaribisha ndugu Nakoli Mgaya, ataelezea shamba lake, changamoto alizokutana nazo, mafanikio aliyoyapata kulingana na kilimo cha parachichi, lakini pia hata kuwaelimisha nyie wakulima wenzangu na nyie ambao mnapenda kuingia kwenye kilimo hiki, ili kusudi elimu mtakayoipata basi muweze kuifanyia kazi. Karibu sana ndugu Nakoli Mgaya, ongea na Watanzania na watu ambao wako nje ya Tanzania wakusikie.
Asante. Asante sana. Kwa jina naitwa Nakoli Saidi Mgaya, ni mkulima mdogo wa matunda hasa aina hii ya parachichi.
Asante.
Ni kweli mti wa parachichi kwa ujumla umetupa tija, hata kama bei yake itakuwa sio rafiki sana, lakini huu mti hauna hasara. Na kutokana na kilimo hiki cha tunda aina ya parachichi, mimi binafsi nasema kimenisaidia sana. Sasa hivi kama watoto wako shule, sifeli chochote ninachoambiwa. Nimejaribu hata kurekebisha nyumba yangu, makazi yangu, angalau walau hata ukija unasema hapa tumekuja kwa mkulima mwenzetu. Pamoja na hayo, changamoto vile vile hazikosekani. Shida iliyopo kwenye soko hasa, tumekuwa na wanunuzi wengi. Sasa wanunuzi wengi hawa sio wote wanaotoka ofisini. Wapo watu wanakwenda ofisini wakaongea kule wakaja kwetu. Sasa wale wanakuja na bei zao na pale ofisini kuna bei zao. Kwa hiyo mnunuzi kamili inafika mahala tunashindwa sasa sisi tunamuzia nani? Utabaki na jina la kampuni lakini si aliye uliyekutana naye. Kwa hiyo hilo ni tatizo. Na tunajaribu kuwasiliana tufanyeje. Lakini mimi niseme kwa ujumla Bwana Msigwa Frenki amenisaidia parefu toka siku nyingi kwa kweli. Hata nilivyopata taarifa ya ujio wake, mimi nimeona bora niahirishe masuala mengine niungane naye nione anasema nini na anashauri nini. Lakini sasa,
Okay, asante sana. Tuanzie hapa kwanza kwa kuwasaidia wakulima wengine ambao huenda wanafikiria kuanza kilimo cha parachichi na wengine ambao tayari wameshaanza kilimo cha parachichi lakini kuna vitu hawavijui kwenye kumaintain kilimo cha parachichi. Tuanze kwanza na wewe. Ulianzaje kilimo cha parachichi mpaka unafikia hapa ulipofikia sasa?
Asante. Sisi tulichukua mafunzo na TechnoServe. Tumesoma mwaka mmoja, tumekwenda kumaliza mafunzo yetu Uyole Mbeya, na mimi nilipewa vijiji vitatu, Ng'anda, Uhekule na Lugenge, kama mkulima kiongozi leader farm. Tumekwenda, ni kweli teknolojia ile watu waliipokea, lakini baadaye sijui tuliona kama ngumu, na kutokana na hilo sasa tukaachana na teknolojia, tukawa tunaingiza mazoea ya shughuli zetu. Kwa hiyo hilo sasa limetukwamisha kilimo hiki cha parachichi. Swala la kilimo cha parachichi si jepesi, ni gumu, isipokuwa hatuzingatii utaalamu.
Tunaona hapa umepanda parachichi, umepanda na viazi na unamwagilia. Kwa nini unafanya hizi shughuli zote kwenye shamba moja la parachichi?
Asante. Shughuli hii ya mazao mafupi ni kwamba havishindani hewa na tunda refu. Kwa hiyo hivi viazi nimepanda hapa ili vinipe nguvu ya kumwagilia matunda. Si kwamba kwa ajili ya viazi nivune viazi na nini, hapana. Sasa ili tunda limwagiliwe niweke zao lingine. Kwa hiyo viazi hivi vinanivuta kumwagilia matunda haya siku hadi siku, na ninamwagilia kwa eneo kubwa kwa sababu viazi vimepandwa eneo lote la shamba hili.
Kuna faida gani ambayo tayari umeshaipata kupitia shamba hili? Au tuambie hili shamba lina ukubwa gani, lina miche mingapi na umepata faida gani kwenye shamba hili?
Asante. Shamba hili lina ukubwa wastani wa eka moja, japo idadi ya miti sina sahihi sana kwa sababu kuna mingine ilikufa na nilirudia ikafa. Lakini kutokana na shamba hili kwa kweli limenisaidia. Kama nilivyoeleza mwanzo, mpaka sasa hivi siwezi nikashindwa sana. Linanipa kipato. Kama nilivyosema, nimejenga, watoto wako shule, wamesoma, ndio hivyo hivyo. Lakini kwa ujumla bila kilimo hiki cha parachichi, mimi nadhani hata wewe leo hivi tungeongea, ningekuwa naeleza matatizo tu, changamoto tu, lakini kwa sasa hivi naongea hata faida ya huu mti.
Mtu mmoja ninayoiona hapa kwenye shamba lako huwa linakuingizia shilingi ngapi kwa mwaka?
Asante. Wastani wa hii miti kama hewa imekwenda na utunzaji ni mzuri, ni kreti 5 hadi 6.
Ambapo inaenda kwa shilingi ngapi kwa makadirio?
Kama bei imekaa vizuri, labda wastani tuseme kreti moja kilo ni shilingi kilo tuseme shilingi 1500. Kwa hiyo kreti tunaweza kwa kilo 20 na 30,000.
30. 30,000.
Okay. Wastani kwa mti haupungui sana 150,000, 180,000.
150,000, 180,000.
180,000 hiyo miti inafika.
Nini cha kuwaambia wakulima wengine ambao hawajahamasika kwenye kilimo cha parachichi? Na una nini cha kuwaambia kwamba parachichi zinainua uchumi wa mwananchi wa kawaida?
Asante. Mimi niombe wakulima wenzangu. Sasa hivi tuna wataalamu wengi sana sana wasio na sifa. Kila mmoja anasema yeye anaweza kukuelekeza wewe juu ya shughuli ya parachichi. Kwa hiyo ile teknolojia sahihi ya kitaalamu ya utaalamu wa parachichi tumeacha. Piga shimo lina vipimo vyake, lete samadi, changanya, fanya nini. Hayo hatufanyi. Leo hii mtu anakwenda asubuhi na miche 50, anarudi jioni anasema imepanda, kama anapanda kama mpaini hivi. Hata futi moja chini hashuki. Halafu swala la samadi imeonekana ni kama kitu cha wenye uwezo. Kwa hiyo hilo sasa hivi swala hili linaonekana kama ni gumu kwa sababu tumeacha ile teknolojia sahihi. Ndio tatizo kwa kweli. Hatukieleza sasa hivi mkulima wa kawaida hakuelewi. Anasema mbona na fulani ameweka mabua, amefanya nini? Kwa hiyo kilichopo tuna sifa ya miti mingi lakini hatuna sifa ya matunda bora.
Ishu ya samadi imekuwa ni changamoto kwa wakulima wengi.
Ndio.
Unadhani kwa nini wakulima wengi sana wanapata changamoto kwenye samadi ili hali wana matunda ambayo wanavuna fedha nyingi ambazo zinaweza zikawasaidia kuendesha mashamba ya parachichi?
Asante. Mara nyingi fedha ikiingia mfukoni, kurudi itunze kile kitu inakuwa shida. Kwa hiyo fedha hii inakwenda kufanya vitu vingine ambavyo hata hesabu yake hatufanyi kama vinatija. Na bei ya samadi ni kweli ni ghali, lakini kwa vile hatuelekezi nguvu yetu kwenye samadi, basi tumeona sasa tunda hili hata likikaa hivi linaweza tu likajitegemea. Na ndipo hapo sasa tulipoharibu sifa ya huu mti.
Nini rai yako kwa serikali? Nini rai yako kwa wananchi wa kawaida ambao wanajihusisha na zao la parachichi?
Asante. Mimi niombe kama ulivyo Bwana Frank ulivyokuja hivi, hebu tujaribu kuangalia wale wenzetu wa teknolojia waje na wataalamu wengine waje watusaidie. Sasa hivi kilimo hiki tutakuwa na matunda ya reject tu, yale quality hatutakuwa nayo. Hali halisi ni mbaya, lakini wakulima wenzangu, hebu tujaribu tuache kufanya unajua kitu usichokiweza. Fuatilia, kama ni mtaalamu fuatilia huyo, vinginevyo tutakiona hiki kilimo hakifai na maisha yatatusumbua tu. Tumezama mno tulipozoea, hebu tujaribu kubadilika. Asante. Ng'ombe hao nimewaleta hapa kwa ajili ya huduma ya samadi kwenye shamba langu la matunda. Imekuwa ni shida, ng'ombe hawa wanakuwa kule, au tunawekeza kwa watu ambao samadi ya mchana inapotea, lakini mimi hapa nitajenga zizi rasmi, mbolea ibaki hapa. Nimekula hasara sana ya kupoteza hawa ng'ombe samadi.
Una nini cha kuambia wakulima wengine sasa ambao wana mashamba makubwa lakini hawawekezi kwenye mifugo na mwisho wa siku wanaanza kuingiliwa gharama za mbolea ya samadi?
Asante. Kwa kweli tujaribu, tujitahidi. Hata ng'ombe wachache wa maziwa kao nao ndani inasaidia, kwa sababu maeneo makubwa serikali imetenga. Tuna milima mingi tu, lakini imebaki na wakulima wachache, wafugaji wachache ambao tayari samadi inakuwa shida. Lakini shida ni kwamba tumekadiria kwamba ng'ombe ni wa gharama. Sio kweli. Ng'ombe kama huyu nakata nyasi naleta, kuna mabua hapa naleta, lete gari lete mabua, utamtunza tu, lakini mwisho wa siku na samadi nyingi. Na nimemleta hapa iwe jirani, nikitoa samadi iende shambani. Mabua haya nitakusanya baadaye, mvua inanyesha, watasaga, watakanyaga, napata samadi nyingi. Na itanipa unafuu. Na haya matunda mnayoyaona hayatakuwa hivi siku nyingine.
Nikushukuru sana.